UONGOZI WA MKOA WA MBEYA umewaomba wadau wa lishe likiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kusaidia ujenzi wa vituo vinne vya kulelea watoto wenye umri wa miaka chini ya miaka 2 kwenye maeneo ya shughuli za kiuchumi mkoani Mbeya kwa lengo la kuwawezesha akina mama kuwapa chakula watoto kwa wakati ili kukabiliana na tatizo la udumavu. Ombi hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Juma Zuberi Homera kupitia katika hotuba yake ambayo imesomwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya Bwana Ben Malisa kwenye maadhimisho ya siku ya lishe katika kijiji cha Mpandapanda wilayani Rungwe ambayo yamehudhuriwa na msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwenye masuala ya lishe Bi Afshan Khan.
Kutokana na mwingiliano wa majukumu kwa kina mama walio wengi ambao ndio waangalizi wa familia. Wanawake wanafanya shughuli nyingi za kiuchumi ikiwepo kilimo, ununuzi na uuzaji wa mazao hasa ya ndizi na maparachichi, na hivyo husababisha kutumia muda mwingi katika shughuli hizo na kukosa muda wa kutosha kulea au kulisha vizuri watoto. Kama mkoa tuna ombi.
So before I finish, I want to say one main challenge that we are facing as a region, and I would like to emphasize.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa unaomba wadau kusaidia katika jitihada za kupunguza udumavu ikiwemo kujenga vituo vya kulelea watoto mchana katika maeneo yaliyo karibu na shughuli kubwa za kiuchumi zinazofanywa na kundi kubwa la wanawake ili kusaidia kuwapa nafasi ya kulisha watoto angalau muda mchache wanaoupata, lakini pia watoto kupata nafasi ya kucheza, kufanya matendo changamshi yanayowasaidia kuongeza kasi ya ukuaji wao kimwili na kiakili. Lakini pia tumependekeza, tungependa tuanze na maeneo manne ambayo ni wilaya ya Chunya, wilaya ya Rungwe, wilaya ya Mbarali na Mbeya District katika halmashauri hizo nne, tukiamini itaongeza kutoa uelimishaji ya kubadilisha utamaduni wetu wa kuwapa watoto lishe mwafaka kwa wakati, hususan ambapo wazazi wao hasa kundi la wanawake wanapokuwa bize na shughuli za kiuchumi. Imesababisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, ongezeko la utapiamlo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
And that has led to an increased number of children under 5 who are stunted.
Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao mwitikio mzuri wa lishe katika mkoa wa Mbeya.
However, we have a very good positive response on our nutrition aspect in the region.
Juhudi kubwa zinafanyika kipindi cha miaka 10 iliyopita ili kuboresha afua za lishe katika mkoa, kupunguza viwango vya udumavu hasa na utapiamlo, hasa katika afua hii inayoshirikisha inayolenga siku 1000 za mwanzo katika maisha ya mtoto, na hii ni katika utekelezaji wa mpango jumuishi wa kitaifa wa lishe na sekta mbalimbali kwa mwaka 2022 mpaka 26.
Rungwe ni moja ya wilaya za mkoa wa Mbeya ambao wenyewe wamejaliwa na vyakula vya aina zote, lakini tuna tatizo moja la utamaduni ambapo kina mama ndio hufanya kazi zaidi, na hiyo kupelekea kushindwa kupata muda wa kutosha kukaa na watoto na kuwapa lishe bora.
Mwakilishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Jimmy Yonas anaeleza miongozo ambayo imetolewa na serikali kwa wadau wa lishe ili kuhakikisha taifa linakuwa na afya bora.
Tumetoa mwongozo kwa wadau wote ambao wanashughulika na swala la lishe ili kujua majukumu yao, lakini pia kuwa na nia yao thabiti kabisa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na afya bora, lakini vile vile lishe iliyo bora. Niwahakikishie kwamba ofisi ya Waziri Mkuu inayo nia thabiti na utashi ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza jukumu lake.
I want to reassure you that the Prime Minister's office is firm and it will continue to play its role to ensure everyone plays their role.
Na hivyo niwaombe wadau wote, wadau wa maendeleo, lakini vile vile wananchi, na leo hapa kwa umahususi kabisa niwaombe vile vile wanaume wote kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na lishe iliyo bora.
And today I would like to thank and remind all stakeholders, including our development partners, but specifically men, their role in this agenda to ensure that we reach the ultimate goal of a nation with healthy children.
Ninaamini kwamba tukishirikiana pamoja, tukaungana mkono na kina mama, tutakuwa na watoto bora, lakini vile vile tutakuwa na taifa lenye lishe bora, na hivyo kuwa na watu bora kabisa wanaweza kuleta maendeleo nchini kwetu.
I believe if we all work together in this agenda, we'll achieve our goal, which is to have healthy nation, healthy children who will become productive citizens to sustain our economy.
Kwa uthibitisho huu, ninaomba tuendelee kushirikiana Na ninaamini kwamba hili linawezekana na tutafikia lengo la kuwa na afya bora nchini mwetu.
Mwakilishi wa UNICEF Tanzania Bi Elke Wisch akaeleza kuridhishwa kwake na namna Tanzania inavyotekeleza mkakati wake wa kitaifa wa masuala ya lishe, huku msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwenye masuala ya lishe Bi Afshan Khan akizungumzia upatikanaji wa lishe wilayani Rungwe ikilinganishwa na maeneo mengine duniani.
It has been great for us to see the Government of Tanzania Multi-Sector Nutrition Action Plan in action here in this community. Very important to see that this is not only a national plan, but that this plan has aspects all the way down to the district and the village level. And more importantly, to see that there is such active participation in making sure that the nutrition interventions that are so important for children and women are being carried out.
Tunafurahi kuona kwamba mkakati wa kitaifa wa masuala ya lishe unatafsirika sio tu katika ngazi ya kitaifa, lakini pia katika ngazi ya wilaya mpaka kijiji kama tulivyoona hapa, na kuona namna gani sekta mbalimbali ambazo zinahusika na kuleta matokeo katika lishe zikifanya kazi pamoja kuleta matokeo chanya katika kuboresha lishe ya wakina mama na watoto.
We wanted to come especially to Mbeya because we have heard of the beauty of Mbeya and also how many wonderful nutritious foods are being grown in this part of the country.
Tulitaka kuja Mbeya kwa sababu kwanza tulisikia habari nzuri na nyingi kuhusu uzuri wa Mbeya na vyakula mbalimbali ambavyo vinapatikana Mbeya ambavyo vyote vinaweza kusaidia kuboresha lishe.
We also wanted to see firsthand what is happening and how families are making sure that children are getting a nutritious food and have a nutritious diet so that we can make sure that they develop their bodies properly, but also very importantly, their brains and their minds.
Tulitaka kuja pia kujionea wenyewe namna gani katika eneo hili afya za watoto hususan masuala ya lishe yanavyozingatiwa ili kuboresha afya ya watoto, kuwawezesha katika ukuaji wao na kuweza kufikia ukuaji mkamilifu, kuweza kuja kuwa watoto na wenye tija huko baadaye.
Children. But most of all, I was inspired by the commitment of mothers to bring their children to be weighed, to be measured, to monitor their growth, and also the commitment towards a healthy diet and healthy foods at an affordable price so all children in Tanzania can reach their full potential.
Jambo lililonisisimua sana hapa leo ni kuona namna sekta mbalimbali zinavyoshirikiana katika kusukuma mbele hii ajenda ya afya, ikiwemo masuala ya afya, masuala ya lishe, lakini sekta ya viwanda ambayo inarahisisha uzalishaji kwa bei nafuu wa bidhaa za lishe, lakini kubwa zaidi ni jinsi ambavyo wakina mama mmejitoa kuleta watoto wenu kufanyiwa vipimo mbalimbali na kupata ushauri wa masuala ya lishe na kupata ushauri juu ya namna ya kutengeneza vyakula vyenu kama nia ya kujifunza jinsi ya kuboresha afya za watoto wenu. Na hii ina maana huko tuendako watoto wa Tanzania watakuwa na afya bora.
In this district, compared to many parts of the world I've visited, you have everything you need to eat healthy, for your children to grow to their full potential. And when I listen to students, they know what they need to do and they know what they need to eat.
Katika wilaya hii ukilinganisha na sehemu nyingi duniani, mmebarikiwa kuwa na kila aina ya chakula ambacho kinahitajika kumwezesha kila mmoja kuwa na afya bora. Na nilipokuwa nikiwasikiliza watoto wa shule wakizungumza kuhusu masuala ya lishe, wanajua kwa hakika wanahitaji nini, wanahitaji kula nini ili kuboresha afya.
So for me, it is very important to listen and learn, to work alongside partners, government at all levels, to see what we can do to change the statistics on stunting and to improve the lives of children through whatever measures we need to take.
Whether it's early childhood care, better investment in supporting women for their own health, or whether it's investments in water and sanitation. So here we know that the government is committed to an agenda for action. The president has set it as her priority, and we as partners are here to support the national and district agendas.
Kwangu mimi ni muhimu sana kusikiliza na kujifunza, na hapo tunaweza kwa pamoja kupata suluhisho la namna gani ya kutatua changamoto za lishe tulizonazo na masuala ya afya ya kina mama na watoto, ili kwa pamoja tukapata majibu. Tunao tayari uongozi thabiti na nia ya dhati ya serikali chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan katika kushughulikia jambo hili.
So thank you for sharing one of your most precious resources, which is your time, for being here, for sharing your experience with us, and to make sure that we can work together, hand in hand, so children, women, and citizens of Tanzania are strong leaders in Africa and globally.
Naomba kuwashukuru sana na kwa dhati kwa kutumia rasilimali yenu muhimu sana leo katika ajenda hii, na yenyewe ni muda wenu kuwa hapa kujifunza na kushare nafasi yenu katika kuisukuma mbele hii ajenda ya lishe.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu na kucomment. Na hii ni Ulingo TV.